بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
قال أحمد بن حنبل رحمه الله: مات بشر المريسي وخلفه حسين الكرابيسي. مات بشر المريسي وخلفه حسين الكرابيسي. Alifariki huyo Bishr al-Marisi akakaa badali yake Hussein al-Karabisi. Wote hawa ni watu wa bid'a ambao haifai kukaa nao wala kuwasikiliza. Waqala al-Firyabi rahimahullah: kana Sufyanu ath-Thawri yanhani an mujalasati fulan, yani rajulan min ahli al-bid'a. Alikuwa Sufyanu Thauri akinikataza kukaa na fulani, anakusudia mtu katika watu wa bid'a. Hivi ndivyo walivyokuwa salaf wakifanya, hivi ndivyo walivyokuwa salaf wakifanya kwa wanafunzi wao, wakataza na fulani na fulani kwa majina. Usikae na fulani, usikae na fulani kwa majina hasa, si kwa ishara. Ndio yanhani, kana Sufyanu Thauri yanhani an mujalasati fulani, yani rajulan min ahli albid'a, anamkusudia mtu mmoja katika watu wa bid'a, anawataja kwa majina yao. Qala al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah: adraktu khiyara an-nasi kullahum ashabu sunnah wa yanhauna an ashabi albid'a. Nimewadiriki watu bora wote ni watu wa sunna na wanakataza kukaa na watu wa bid'a. Adraktu khiyara an-nas kullahum ashabi sunna, niliwadiriki na nikawapata watu bora katika watu wote, hao ni watu wa sunna. Wayanhauna an ashabi albid'a, wanawakataza watu wa bid'a, watu wasikae nao na watu wasiwasikilize. Qala Abdullah ibn Mubarak rahimahullah: iyyaka an tajlisa ma'a sahibi bid'a, tahadhari. Iyyaka an tajlisa ma'a sahibi bid'a, tahadhari kukaa na mtu wa bid'a. Iyyaka an tajlisa ma'a sahibi bid'a, tahadhari kukaa na watu au na mtu wa bid'a. Nafsi ya kukaa naye, unanielewa? Nafsi ya kukaa naye si kwamba wasoma, hii ni nafsi ya kwamba umekaa na mtu wa bid'a, mbali kusoma kwake, kukaa tu na mtu wa bid'a. Salafu wamekataza jambo hilo la kukaa naye kutokana na ubaya na uovu waliokuwa nao watu wa bid'a, hata kukaa nao salafu walikuwa wakikataza. Kwa mtu asijifanye hodari kwamba mimi najua manhaji bwana, mimi niko katika aqida, mimi salafi, nitakaa nao na wanifanyi lolote. Hapana, hapana, lazima tuwe na tahadhari. Maadam salafu umetahadharisha, ujue ni tahadhari hiyo umetahadharisha, hata kukaa naye usijifanye kwamba wewe unajua sana, wewe una thabati kubwa. Hapana, mara moja wanaweza wakakubadilisha wakakutia sumu hawa watu wa bid'a, ukaonekana nao sasa, ukaonekana mabarabarani sasa warukaruka nini zefe. Wewe si ulikuwa hapa wewe, imekuwaje tena? Hatari. Kwa tahadhari hii wanatoa as-salaf kutahadharisha watu wasikae na mtu wa bid'a. Qala Yahya ibn Kathir Abdi Abi Kathir rahimahullah: idha laqita sahiba bid'a fi tariqin fakhudh fi tariqin akhar. Wakadha qala al-Fudail ibn Iyad. Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah anasema ukikutana na mtu wa bid'a katika njia, wewe chukua njia nyingine. Ukimwona yule atokea, chukua njia nyingine. Idha laqita sahiba bid'a fi tariqin fakhudh fi tariqin akhara. Wakadha qala al-Fudail ibn Iyad. Pia maneno haya ameyasema huyu al-Fudail ibn Iyad akitahadharisha hata kukutana naye, kwamba ukipita njia hii kama unamuona itabidi mkutane. Ukishakutana si utamkuana naye, vipi, habari gani? Pia haitakiwi. Ndio ukikutana mwenye mtu wa bid'a katika njia, wewe chukua njia nyingine ili asikuone wala usimuone.
Qala Muqatil ibn Muhammad rahimahullah, qala li Abdurrahman ibn Mahdi ya Abal Hasan la tujalis haulai ashab albid'a inna haulai yuftanuna fima ta'jizu anhumul malaika. Ewe Abul Hasan, usikae na hawa watu wa bid'a. Ya Abul Hasan la tujalis haulai ashab albid'a, usikae na hawa watu wa bid'a. Inna haulai yuftanun fima ta'jizu anhu almalaika, hawa wanatiwa fitna katika jambo ambalo malaika pia linawashinda. Fitna walizonazo hawa walizotiwa watu wa bid'a, malaika pia wanashindwa na fitna hizo. Haulai yuftanun fima ta'jizu anhu almalaika, hawa watu wa bid'a wamepewa fitna, ni maftunun fima ta'jizu anhu almalaika, katika jambo ambalo malaika pia wanashindwa nalo. Qala Abu Qilaba rahimahullah, yuftun inna haulai yuftun fima ta'jizu anhu almalaika. Jazakallah khair. يقول يا أبا الحسن لا تجالس هؤلاء أصحاب البدع إن هؤلاء يفتون فيما تعجز عنه الملائكة. Hawa wanatoa fatwa katika mambo ambayo malaika wanashindwa. Yuftun laysa yuftanun. وقال أبو قلابة رحمه الله لا تجالسوا أهل الأهواء ولا تجادلوهم فإني لا آمن أن يغمسوكم في ضلالتهم أو يلبسوا عليكم ما كنتم تعرفون. Msikae na watu wa bid'a, la tujalisu ahla al-ahwa, msikae na watu wa bid'a, wala tujadiluhum, wala msifanye nao mujadala. Fa inni la amanu an yaghmisukum fi dhalalatihim, kwani mimi siamini kukuzamisheni katika upotevu wao. Siamini mimi kwamba wanaweza wakakuzamisheni katika upotevu wao. Au yulabbisu alaikum ma kuntum ta'rifun, au wakawafanyia talbis na kukubabaisheni katika mambo mliokuwa mkiyajua, wakakubabaisheni mkababaika, mkawa yale mliyoyajua sasa sio. La tujalisu ahla alahwa, msikae na watu wa bid'a, wala tujadiluhum, wala msijadiliane nao. Mambo ya mijadala pia haifai, watu wa sunna kujadiliana na watu wa bid'a haifai, kwa sababu wana shubha nyingi zinaweza zikaingia kwa mtu yoyote katika wasikilizaji, hata kama si huyu msemaji mtu wa sunna, lakini wale wasikilizaji, yoyote katika watu wa sunna anaweza akaingia shubha isiweze kutoka katika moyo wake. La tujalisu ahla alahwa wala tujadiluhum fa inni la amanu an yaghmisukum fi dhalalatihim, mimi siamini kukuzamisheni nyinyi katika upotevu wao. Au yulabbisu alaikum ma kuntum ta'rifun, au kukutatizeni na kuwafanyia talbis na kuwababaisheni mambo mliokuwa mkiyajua, sababu wana talbisi nyingi, wana ubabaishaji mwingi hawa watu wa bid'a katika nusus. Qala al-Fudail rahimahullah la tajlis ma'a sahibi bid'a fa inni akhafu an yanzila au tanzila alayka alayhi al-la'na au tanzila alayhi au alayka al-la'na. La tajlis ma'a sahibi bid'a, usikae na mtu wa bid'a, fa inni akhafu an yanzila au an tanzila alayka au alayhi al-la'na. Hizi riwaya zinaonyesha ziko zote mbili. Mimi naogopea kukushukia wewe laana au kumshukia huyo mtu wa bid'a laana. La tajlis ma sahibi bid'a, usikae na mtu wa bid'a, fa inni akhafu an yanzila au tanzila alayka au alayhi laana, ima ikushukie wewe au imshukie yeye laana huyo mtu wa bid'a. Waqal, pia amesema tena Al-Fudail ibn Iyadh, ihdharu ad-dukhula ala ashabi al-bid'a fa innahum yasudduna 'anil haqq, Tahadharini kuingia kwa watu wa bid'a, kwani wao wanazuia haki, haki wanaizuia, wanaamrisha na kufanya dawa ya batil, haki wanaizuia. Ihdharu ad-dukhul ala ashabi al-bid'a fa innahum yasudduna 'anil haqqi, wao wanazuia haki, badala ya kuizuia batil, wao wanazuia haki, wanafundisha batil na kufanya dawa ya batil na kuizuia na kuiweka nyuma haki. Ihdharu ad-dukhula ala ashabi al-bid'a fa innahum yasudduna 'anil haqqi. Qala Muhammad ibn Muslim rahimahullah, awha Allahu ila Musa ibn Imran alayhi salam alla tujalisa ahla al-ahwa fatasma'a minhum kalimatan faturdiyaka fatudhillaka fatudkhilaka an-nar. Asema Muhammad ibn Muslim rahimahullah, Ibn Shihab, Allah alimpa wahi Nabii Musa ibn Imran alayhi salam alla tujalis ahla al-ahwa, usikae na watu wa bid'a, fatasmaa minhum kalima faturdiyak, kisha ukasikia kalima kwao likakuangamiza, fatudhillaka, likakupoteza, fatudkhilaka an-nar, kalima hilo likakuingiza motoni. Auha Allahu ila Musa ibn Imran alayhi salam alla tujalis ahla al-ahwa, usikae na watu wa bid'a, fatasma minhum kalima faturdiyaka fatudhillaka fatudkhilaka an-nar. Qala Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum tudhhibu binuri al-imani min al-qulub watuslibu au wataslubu mahasina al-wujuh waturithu al-baghdha fi qulubi al-mu'minin.
La ashabi albid'a innahum yasudduna 'anil haqq. Tahadharini kuingia kwa watu wa bid'a, kwani wao wanazuia haki, haki wanaizuia, wanaamrisha na kufanya dawa ya batil, haki wanaizuia.
Msikae na watu wa bid'a, kwani kukaa nao kunaondosha nuru ya imani katika nyoyo.
Ihdharu dukhula ala ashabi albid'a fa innahum yasudduna 'anil haqqi, wao wanazuia haki badala ya kuizuia batil.
Fa inna mujalasatahum tudhhibu binuri al-imani min al-qulub, kukaa nao kunaondoa nuru ya imani katika nyoyo, na pia kunaondoa mahasina alwujuh, uzuri wa nyuso. Waturithu albaghdha, na hurithisha chuki, fi qulubi almu'minin, katika nyoyo za waumini. Sababu watu wa bid'a wanachukia watu wa sunna, ndio kuwachukia waumini, wanachukia sunna na kuchukia watu wa sunna. Watu wa bid'a, hakuna mtu wa bid'a anayependa watu wa sunna, hakuna. Kwa hiyo kukaa nao kunasababisha mambo hayo, unakuwa na chuki na waumini, unakuwa na chuki na watu wa sunna, bali unakuwa na chuki na maulama. Ndio maana mahizbi wana chuki na maulama. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wamevumbua ule uhizbia wao, wakaueleza kwamba uhizbia haufai, wakaueneza uhizbia ni haramu katika Uislamu. Kwa mahizbi hawawapendi maulama, ndivyo walivyo. Qala Salamatu ibn Alqama rahimahullah, kana Muhammad ibn Sirin yanha anil kalam wa mujalasati ahli al-ahwa, alikuwa anakataza bid'a na kukaa na watu wa bid'a. وقال إبراهيم النخعي رحمه الله لا تجالسوا أصحاب الأهواء فإني أخاف أن ترتد قلوبكم, msikae na watu wa bid'a, kwani mimi naogopea kuritadi nyoyo zenu. La tujalisu ashab al-ahwa fa inni akhafu an tartadda qulubukum. Zote hizi ni tahadhari. Hawa maulamaa wa kisalafu wanatahadharisha watu wa sunna kukaa na watu wa hao wa ahwa. Qala al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, sahibu al-bid'ah la ta'manhu ala dinik wala tushawiruhu fi amrik wala tajlis ilayhi faman jalasa ila sahibi bid'ah warathahu Allahu al-ama. Al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah asema mtu wa bid'a usimwamini kwa dini yako. Sahibu bid'a la ta'manhu ala dinik, mtu wa bid'a usimwamini juu ya dini yako.
Wala tushawiruhu fi amrik, usimshauri katika mambo yako. Mtu wa bid'a usimshauri. Wala tajlis ilayhi, wala usikae kwake. Faman jalasa ila sahibi bid'a warathahu Allahu al'ama, anayekana mtu wa bid'a Allah humrithisha upofu, atakuwa kipofu kama mtu wa bid'a mwenyewe. Na upofu si lazima upofu wa macho, lakini upofu wa basira, na huu ndiyo hatari zaidi, upofu wa basira kuliko upofu wa macho. Fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur. Kwa hiyo upofu wa basira, upofu wa moyo ndio upofu wa hatari ambao walionao hawa watu wa bid'a. Qala Abu Muzahim Musa ibn Ubaidillah ibn Khaqan rahimahullah, qala li ammi wasaltuhu, yani Ahmad ibn Hanbal, anil Karabisi faqala mubtadi'. Aliniambia ami yangu na nikamuuliza, anakusudia nikamuuliza Ahmad ibn Hanbal kuhusu huyu al-Karabisi, Husainun al-Karabisi, akasema mzushi. Faqala mubtadi', ni mzushi. Hakadha kana salaf, hivi ndio walivyokuwa salaf wakitaja majina. Leo hapo ukitaja majina hapa, hey, asubuhi hupo pale nyumbani unachukuliwa juu kwa juu. Subhanallah, watu ni kutojua dini bwana. Hii ni wote watu ni kutojua dini, kutojua manhaj, ni kutojua tu. Lakini wanatajwa watu wa bid'a, wanatajwa fulani fulani, msikae na fulani, msimsikilize fulani. Mbona wao hakuna kuchukua P3 wakampelekea aliyotaja hawa salaf? Mbona? Lakini mahizbi ni kutojua dini, hawajui dini. Wana uadui, si uadui wa nini? Idhan as-salaf walikuwa wakitaja huu ni mubtadi, msimsikilize, msikae naye. Qala Abdus ibn Malik al-Attar rahimahullah, sami'tu Aba Abdillah Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yaqul usulu sunnati indana wa dhakara minha wa tarku al-julusi ma ashabi al-usu al-ahwa, kuacha kukaa na watu wa bid'a ni katika misingi ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Hii ni katika misingi. Akataja wa dhakara minha wa tarka aljulusi ma ashabi alahwa, kuacha kukaa na watu wa bid'a ni katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Qala Yusuf ibn Asbat rahimahullah, kana abi qadariyan wa akhwali rawafid fa anqadhani Allahu bi Sufyan. Baba yangu alikuwa ni qadari, nufatul qadar, wanaokanusha qadar, wanaokanusha ilmu ya Allah, wakakanusha mashiatullah. Hawa ndio qadariyun. Kana abi qadariyan wa akhwali, wajomba zangu walikuwa ni marawafid. Fa anqadhani Allahu bi Sufyan, Allah akaniokoa kwa Sufyan, ndio aliniokoa akanipa dawa, akanifundisha. Naam. Qala Ja'far ibn Abi Uthman at-Tayalisi rahimahullah, sami'tu Yahya ibn Ma'in wa qila lahu inna Husaynan al-Karabisi yatakallamu fi Ahmad ibn Hanbal. Faqala wa man Husayn al-Karabisi la'anahu Allah, innama yatakallamu fi an-nasi ashkalihim yantalu Husayn wa yartafi'u Ahmad, yani yanzilu. Asema Jaafar ibn Abi Uthman at-Tayalisi rahimahullah, nilimsikia Yahya ibn Ma'in akaulizwa, waqila lahu, akaambiwa inna Husaynan al-Karabisi yatakallamu fi Ahmad ibn Hanbal. Husayn al-Karabisi anamzungumza na kumsema vibaya Ahmad ibn Hanbal. Faqala wa man Husayn al-Karabisi, nani hu Husayn al-Karabisi? La'anahu Allah, Allah amlani, innama yatakallamu fi nnasi ashkalihim, yeye anazungumza au azungumze kwa watu mfano wao.
Innama yatakallamu fi nnasi ashkalihim, azungumze kwa watu mfano wao. Yantal Hussein wa yartafiu Ahmad, huyu anashuka huyu Hussein al-Karabisi na kupanda alimamu Ahmad. Alimamu Ahmad yuko juu, huyu yuko chini, ndio maana yake. Ayanzilu wa huwa ad-dardiyu alladhi fi asfali ad-danni. Anafasiri hiyo Jaafar yantallu. Qala Jaafar yantal yani yanzilu, wa huwa ad-dardi alladhi fi asfali ad-dann. Ad-dann ni chombo kikubwa ambacho kinatiliwa tembo na mfano wake, ndio inaitwa ad-dan. Kwa hiyo anashuka huko chini ya hilo tembo, ndio maana anashuka chini ya hicho chombo cha tembo, anakuwa chini kule, anashuka huyo Hussein al-Karabisi. Wa yartafiu Ahmad. Qala ad-Durdi wa huwa ad-Durdi alladhi fi asfali ad-dan. Ad-Durdi al-khamira allati tutraku ala al-asir wan-nabidh liyatakhammara, wa asluhu ma yutraku fi asfali kulli ma'i'in kal-ashribati wad-dihan. Durdi ni hiyo khamira, chombo kile cha tembo ambacho tutraku ala al-asir wanabidhi liyatakhammara, kinawachwa kwa ile asiri ile na nabidh, tembo lile la zabibu, ili liwe tembo. Na asli yake ni ma yutraku fi asfali kulli ma'i, ni kile kinachoachwa chini ya kila kitu kilicho majimaji, kal ashriba, kama vinywaji, waduhan, na mafuta, kile kinachokuwa chini kabisa, ndio hiyo ad-durdi alladhi fi asfali ad-dan. Kwa hiyo anashuka chini huyo Hussein al-Karabisi, wa yartafi'u Ahmad ibn Hanbal. Qala Ali ibn Shaqiq rahimahullah, sami'tu Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah yaqulu ala ru'usi an-nas da'u hadith Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu as-salaf. Nilimsikia Abdullah ibn Mubarak rahimahullah akisema mbele za watu, yaqulu ala ruusi nnas, akisema mbele za watu, da'u haditha Amr ibn Thabit, ziwacheni hadithi za Amr ibn Thabit, fa innahu kana yasubbu salaf, kwani alikuwa akiwatukana as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Yaqul kaifa law kharaja ibn Mubarak fina, kaifa law kharaja ibn Mubarak fina ماذا يقول في من يطعن في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتكلم فيهم بكلام رديء أمثال المودودي وسيد قطب وطارق السويدان وحسن بن فرحان المالكي وأبو الحسن المأربي المصري ومن دافع عن هؤلاء أو سكت عنهم. Ikiwa Abdullah ibn Mubarak alisema ziwacheni hadithi za Amr ibn Thabit, kwani alikuwa akiwatukana salaf. Asema vipi lau alitoka Ibn Mubarak kwetu, atasema nini kwa hawa wanaowatani masahaba Rafidha? Atasema nini kwa hawa ambao yat'anu fi sahabati Rasulillah wa yatakallamu fihim bikalami radiin, na wanawazungumza masahaba kwa maneno mabaya, amthal al-Maududi wa Sayyid Qutb wa Tariq as-Suwaidan. Hawa wote mahizbi hawa wanawasema vibaya masahaba hawa, Abul Hasan al-Ma'ribi al-Misri, na wanaowatetea hawa au wakawanyamazia, wanaowatetea hawa au wakawanyamazia kwamba wako sawa. Vipi lao Ibn Mubarak atatoka atawakuta watu hawa? Ikiwa huyu tu kawatukana salaf, je, waliowatukana hawa masahaba? Qala Hisham ibn Urwa rahimahullah, kana al-Hasan wa Ibn Sirin yaqulani la tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum wala tasma'u minhum. Msikae, Al-Hasan Al-Basri wa Ibn Sirin wanasema msikae na watu wa bid'a Msijadiliane nao wala msiwasikilize. Wala tasma'u minhum, wala msiwasikilize. Wasikiliza nini kwa mtu wa bid'a? Kwani wasikiliza nini kwa mtu wa bid'a ambacho hana salafi? Kitu gani cha mtu wa bid'a anacho salafi hana? Bali salafiyun wana vingi ambavyo watu wa bid'a hawana. Idhan la tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum wala tasma'u minhum, msiwasikilize. Qala Ayyubu rahimahullah, raani Sa'id ibn Jubair jalastu ila Talq ibn Habib faqala li alam araka jalasta ila Talq ibn Habib la tujalisannahu. Qala Ayyubu wama shawartuhu fi dhalik ولكن يحق للرجل المسلم إذا رأى من أخيه شيئا يكرهه أن ينصحه. Ayub rahimahullah asema raani Sa'id ibn Jubair jalastu ila Talq ibn Habib, aliniona Sa'id ibn Jubair nimekaa na huyo Talq ibn Habib, akaniambia alam araka jalasta ila Talq ibn Habib, sijakuona wewe umekaa na Talq ibn Habib. La tujalisannahu, usikae naye. La tujalisannahu, usikae naye. Qala Ayub wama shawartuhu fi dhalik, sijamshauri katika hilo. Walakin yahiqu lirrajuli almuslim, ni haki kwa muislamu idha raa min akhihi shay'an yakrahuhu an yansahahu, akiona kwa ndugu yake jambo analolichukia ampe nasaha, asifanye ubakhili wa kuacha kumpa nasaha, ampe nasaha. Bwana, nilikuona ukitembea na fulani we au ukikaa na fulani, usikae naye, si wetu yule, yule si katika watu wa sunna, yule si salafi, ampe nasaha. Qala Ali ibn Abi Khalid rahimahullah, qultu li Ahmad yani ibn Hanbal inna hadha ash-shaykha la shaykhun hadara ma'ana huwa jari وقد نهيته عن رجل ويحب أن يسمع قولك فيه. حارث القصير يعني الحارث المحاسبي. Asema nilimwambia Ahmad, yani Ahmad ibn Hanbal, inna hadha sheikh, shekhe huyu mzee huyu, la sheikhun hadhara maana, huyu mzee aliyehudhuria na sisi, huwa jari, ni jirani yangu. Waqad nahaituhu an rajul, nilimkataza kuwa na mtu fulani. Wayuhibbu an yasmaa qawlaka fihi, lakini anapenda kusikia maneno yako kwa mtu huyo niliyemkataza, ambaye ni nani? Harithun al-Qasir, yani al-Harith al-Muhasibi. Wa kuntu ra'aytuni mundhu ma'ahu wa kunta ra'aytani ma'ahu mundhu sinina kathira, ulikuwa ukiniona naye tangu miaka mingi huyu. Fakulta li, ukanaambia la tujalisuhu wala tukallimu, usikae naye wala usiseme naye. Falam ukallimhu hatta saa, sijazungumza naye mpaka sasa hivi. Wa hadha sheikhu yujalisuhu, huyu mzee huyu shekhe bado anakaa naye. Fama taqulu fihi, wasemaje wewe kwa huyu? Faraitu Ahmad qad ihmarra launuhu, nikamwona Ahmad ibn Hanbal rangi yake imekuwa nyekundu. Wantafakhat audajuhu wa ainahu, yakafura ikafura imeshipa yake ya shingo na macho yake yakawa mekundu. Wama raaituhu hadha qattu hakadha qattu, sijamuona kama hivi kabisa, yani kufura mishipa yake na rangi yake kubadilika ikawa nyekundu. Thumma ja'ala yantafidhu wa yaqulu dhaka fa'ala Allahu bihi wa fa'al, yanfudhu, yanakuta mikono yake, na akasema dhaka huyo, dhaka fa'ala Allahu bihi wa fa'ala, Allah amemfanya kadha, amemfanya kadha. Laysa ya'rifu dhalika illa man khabarahu wa arafahu, awih awihi awih awih, hakuna anayejua hilo isipokuwa anayemjua mtu huyo, Hakuna anayejua hayo illa man khabarahu wa arafahu. Awihi ni lafzi la taajjub. Dhaka la yaarifuhu illa man khabarahu wa arafahu, huyo hakuna anayemjua, hakuna isipokuwa anayemjua. Dhaka jalasahu al-Mughazili wa Yaqubu wa fulan, alikana huyo al-Mughazili na Yaqub na fulan. Fa akhrajahum ila ra'i Jahmin, wakamtoa wakampeleka katika rai ya Jahm ni Safwan. Halaku bisababihi, wakaangamia kwa sababu yake. Fa akhrajahum ila ra'i Jahmin, huyu akawatoa hawa kwenda kuwapeleka katika rai ya Jahm Safwan. Halaku bisababihi, wakaangamia kwa sababu yake, wakawa katika Jahmiya. Ndio maana yake wakawa katika Jahmiya. Faqala lahu Sheikh ya Aba Abdillah yarwi alhadith, huu lakini anapokea hadith, ni katika ruwatu alhadith. Yarwi alhaditha sakinun khashi'un min qissatihi wa min qissatihi, ni mtu mtulivu, ni mtu mnyenyekevu, katika visa vyake ni kadha, katika visa vyake ni kadha, anamuelezea. Faghadhiba Abu Abdillah, akakasirika Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal. Waja'ala yaqulu, akawa anasema la yaghurraka khushu'uhu walinuhu, isikughuru hiyo khushuu yake, unyenyekevu wake usikughuru wewe na ulaini wake. Wayaqulu aidan la taghtarra bitankisi ra'sihi, la taghtarra, usighurike kwa kuinamisha kichwa chake ukaona huyu ana unyenyekevu na kujidhalilisha. La taghtarra bitankisi ra'sihi, usighurike kwa kuinamisha kichwa chake. Fa innahu rajulu su, kwani huyu ni mtu mwovu. Dhaka la yaarifuhu illa man qad khabarahu, huyo hakuna anayemjua isipokuwa, hakuna anayemjua illa man qad khabarahu, isipokuwa mtu anayemjua undani wake. La tukallimuhu la karamata lahu, usizungumze naye, la karamata lahu. Kullu man haddatha bi ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kana mubtadi'an tajlisu ilayhi la wala karama. Kila anayezungumza na kutoa hadithi za mtume wa Allah wa kana mubtadi'an, na akawa ni mzushi, tajlisu ilayhi, unakaa naye, la, usikae naye, wala karama. Alimamu Ahmad akikataza kukaa na mtu wa bid'a hata kama ni amehifadhi hadithi, hata kama amehifadhi hadithi, hata kama amehifadhi Qur'ani, hata kama amehifadhi Ibn Kathir yote, ahifadhi tu yeye, lakini maadam si salafi hakuna kukaa naye wala kumsikiliza, sababu ana upotofu, lazima ana bid'a, lazima ana bid'a na zinaonekana zinajulikana bid'a zake. Wakana mubtadi'an tajlis ilayhi, unakaa naye, la, usikae naye, wala karama wala nu'mi au wala nu'ma ainun, hatufumbi jicho kwake. Wajaala yakulu dhaka dhaka, huyo huyo, na kukuta mikono yake kwa msikae naye huyo. Qala Ibn Abi Zamanain rahimahullah, walam yazal ahlu sunnah yaibuna ahla al-ahwa'i al-mudillah wayanhauna an mujalasatihim wayukhawifuna fitnatahum wayukhbiruna bikhalaqihim wala yarawna dhalika ghibatan lahum wala ta'nan alayhim. Ibn Abi Zamanain rahimahullah asema wanaendelea ahlu sunna wanawatia aibu watu wa bid'a zinazopoteza watu. Lam yazal ahlu sunna yaibuna ahla al-ahwa'i al-mudilla, wanawatia aibu watu wa bid'a zinazopoteza watu, wanakataza watu kukaa nao, wayukhawifuna fitnatahum, na wanatishia watu fitna zao, wayukhbiruna bikhalaqihim, pia wanaelezea tabia zao, wala yarawna dhalika ghibatan lahum wala ta'anan alayhim, Hawaoni hao kwamba hayo ni kwamba ni kuwasengenya. Si kuwasengenya, hiyo ni kutahadharisha watu wasikae nao, wala si kuwasengenya watu wa bid'a, wala ta'nan alaihim, wala kuwatia illa. Kwa hiyo kuwataja kwa majina haihisabii kwamba ni ghiba muharrama, ni kusengenya kunakoharamishwa, kwamba wawataja vibaya watu wa bid'a. Si kuwataja vibaya, ni kuwatahadharisha watu wasikae nao kama walivyotahadharisha hawa salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alaihim.